Pesa nyingi, sio kwa kujenga magorofa, sio kwa kutia tiles nyumba, sio kwa magari, sio chochote, bali ndoa imeonekana itakaa vizuri kwa maneno mazuri. Na mfano hai ni kwamba utaona wanawake wanaokimbia manyumba ambayo ndani kuna kila kitu, lakini wamekimbia, lakini wanatulia sehemu ambayo unaona huwezi kuamini macho yako au akili yako haikupi, lakini mwanamke akawa ametulia katika nyumba ile. Wanawake hawahitaji mapesa, hawahitaji majumba, hawahitaji majigari. Wao wataka maneno mazuri, wataka utulivu tu ndio wanachokihitaji. Sasa usije ukahangaika sana ukanunua majigari, ukanunua majijumba, haya nunua tu, lakini ukaona labda mwanamke ndio atapumzika na hayo. Mwanamke ataka utulivu wako. Sawa Sheikh. Mwenyezi Mungu akaendelea tena kusema, mkitumia maneno mazuri, si masala ya kindoa tu, yuslihu lakum a'malakum, Mwenyezi Mungu atafanya mepesi mambo yenu, yaani mambo yenu yatakuwa mepesi. Bali si hivyo tu, wayaghfir lakum dhunubakum, kisha Mwenyezi Mungu atawasamehe madhambi yenu. Kwa hiyo kwa kutumia maneno mazuri kuna faida nyingi sana hapa. Bahati mbaya sisi tukitaka kuoa tunaoa tu, hatuna zile darasa za kindoa. Yaani kabla mtu hajaoa kwanza apewe darasa. Huu ni mtihani kwetu. Jamaatul khair, mtoto akitaka gari kwa baba yake, baba atamwambia mtoto, sijawahi kukuona ukiendesha gari, nitakupaje gari yangu? Nikupe gari yangu ndio kwako utagongwa huko. Sikupi gari mpaka nione umeendesha gari, yaani mpaka nikuone wewe una utaalamu wa gari. Halikadhalika na pikipiki vile vile, hawezi kupewa mtu pikipiki ambaye mtu hana utaalamu wa pikipiki lazima. Lakini suala zima la ndoa ambalo ndio linabeba maisha yetu, mtoto akitaka kuoa, baba atakachomuuliza, unakitanda? Una nyumba ya kumfikishia mtoto wa watu? Hamuulizi wajua ndoa, hamuulizi.